Siku alipoingia Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, injafala nnasu ilaihi, liligomoza kundi la watu wa Madina kwenda kumlaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Salam anasema, na mimi ni miongoni mwa watu waliokwenda kumwangalia na kumpokea, lakini nilipomwangalia kwa makini nikaiona kwamba huu sio uso wa mtu mrongo.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nikumbushe na zindushe kwamba tunapolitaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwako iwe ni fursa ya kuendelea kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha kukutana nanyi ndugu zangu Waislamu. Mimi naona ni fakhri kubwa kukutana na kundi kubwa la sampuli namna hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istakthiru min al-ikhwan fa inna likulli mu'minin shafa'atan yawm al-qiyamah, jitengenezeeni ndugu wengi, kwani kila mu'min siku ya kiyama atakuwa ana nafasi ya kumwombea mu'min mwenzake. Sasa kila mmoja wetu katika sisi atakwenda kukutwa ni maombezi ya kundi hili lote. Mwenyezi Mungu atakwenda kujua kuweka maarifa ya kujua kwamba siku ya maulidi haya fulani alikuwepo fulani na fulani na fulani, na huko alikotatizika, ya Rabbi, tunakuomba umsaidie. Fa inna likulli mu'minin shafa'atan yawm al-qiyamah. Ndugu zangu mashekhe waliopita hapa wamesema mengi, lakini kila mmoja ndani yake kuna lugha ya kuzungumzia amani ya nchi yetu. Amani, ndugu zangu wasikilizaji wangu sote tuliopo hapa, Abdullah ibn Salam, mwanachuoni mkubwa huyu wa Kiyahudi, wa fi akhiri umrihi aslama fa ahsana islama, anasema siku alipoingia Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, injafala nnasu ilaihi, liligomoza kundi la watu wa Madina kwenda kumlaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Salam anasema, na mimi ni miongoni mwa watu waliokwenda kumwangalia na kumpokea, lakini nilipomwangalia kwa makini nikaiona kwamba huu sio uso wa mtu mrongo. Na hiyo ni ilmu ya kidini na ya kiroho na firasa. Watu wa dini wengi huwa wanayo ilmu hiyo, bali na hata wenzetu wa ulinzi hawa maaskari mara nyingine hupatia wakiwa na firasa fulani. Na wewe kwa paredi hapa, nani mtu mkorofi? Watu zaidi ya 100 wameletwa huko kando kando, kumefanyika tukio, lakini akija akaangalia mpaka akifika asema huyu ni mkorofi, huyu hana neno huyu. Abdullah ibn Salam anasema nilipomwangalia tu nikajua huu sio uso wa mtu mrongo.
Na la mwanzo nililomsikia kulisema, alisema maneno haya: ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu at-ta'ama wa sallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu nyie, tangazeni amani, lisheni chakula, swalini nyakati za usiku watu wengi wakiwa wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Wapendwa watukufu wasikilizaji wangu, na tuilinde amani, tusichoke kwa maneno wala tusichoke kwa vitendo. Tusiseme maneno ambayo yanaishiria kuvunja amani yetu, wala tusifanye matendo ambayo yataifanya amani yetu itavurugika. Kwenye Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, assalamu ismun min asma'illahi ta'ala wada'ahu fil ard faafshuhu. Salam ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameliweka jina hilo katika ardhi, basi nyinyi kazi yenu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walimwengu mliomo kwa ujumla, itangazeni amani. Hayo ndiyo mafundisho ya dini yetu tukufu.
Ibn Jazar TV.